Yes, bana, ladies and gentlemen, ni Muksini 77 na hii ni Muksini TV. Polepole akizungumza kwa njia ya mtandao Julai 31 mwaka huu 2025, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole alikosoa kitendo cha mtandao kuzimwa akidai masaa 2 ya kuzuia mtandao kwa nchi kama Tanzania inaweza kugharimu zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Alisema, nimefanya utafiti, masaa 2 ya kukata mtandao katika nchi kama yetu kunaweza kutogharimu zaidi ya dola milioni 2 za Kimarekani, ni zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania.
Nimefanya utafiti, masaa 2 ya kukata mtandao katika nchi kama yetu unaweza kutugharimu zaidi ya milioni 2 dola za Kimarekani, zaidi ya bilioni 5 fedha taslimu za Kitanzania. Sasa leo unaweza kuwa unakata mtandao ukidhani unafurahisha viongozi fulani fulani, hata kama hawajakutuma, na kama wamekutuma wanakutuma kutekeleza amri isiyokuwa halali. Iko siku si moja tutakapokuwa tumenyoosha mstari hivi, tutakufuata utuambie bilioni zetu 5 ziko wapi, na wakati huo tutakuwa tunasimamia sheria tu na hakutakuwepo na mtu wa kukutetea kwa makosa uliyofanya kwa kuto kuzingatia weledi.
Subscribe on YouTube, Muksini TV. Follow us on TikTok, Instagram, Facebook.